Usikuje ni kunikosea adabu, umenisikiliza? We, unanijua vizuri kuniliko vile na wewe.
Na nani Kiki?
Anakupea advice ya kuosha suruali za ndani ama ya kunyoa.
We Kiki, Kiki. Just leave it. First of all, Kiki, you can clearly hear huyu msichana vile anaongea ni kama yani she's slurring. Leave it. Achana nayo. Unamwongelesha ndio hata asikii vitu zenye unasema, hakuelewi, achana tu naye.
Huyu labda.
Just leave it.
Unataka kuchukua microphone uongee ama nikushushe? Huyu amerogwa Diana ama?
Unajua si kurogwa, nimekuambia ni madawa. Achana na yeye tu, she's not in the good, she's not a good, she can't even talk. Sikudanganyi, hawezi kukuongelesha, hawezi kuongea.
Kiki. Wajua Samira atamdanganya wanyonge alafu akuje amwanike uchi zake TikTok.
Hiyo hiyo huko ndio tunaelekea.
Sasa nimeona alikuwa amempost lakini leo amedelete hizo picha zake. Cause kalikuja kakasema they are not dating, so sijui kama ni vile amesema ama ni content ama, yani me I don't understand. I'm lost guys.
That's why I want you to calm down, okay? This really cannot be solved online.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Achana na yeye. Nani Kiki? Nani, don't stress yourself.
Kiki, relax.
Relax, don't stress yourself.
Oh, sikuwa nawasikia, nilikuwa nimenini.
Anasema jine dumute.
Okay.
Yani nopo kwa ngeno hii Captain Samir alikuwa anakupea advice ama mna date?
Kai Kiki.
Advice ya uwezi nikosea adabu nikiwa live naongea na wanaume. Advice ya nini? Ha? Ah. Usikuje ni kunikosea adabu, umenisikiliza? We, unanijua vizuri kuniliko vile na wewe.
Na nani Kiki?
Anakupea advice ya kuosha suruali za ndani ama ya kunyoa.
We Kiki, Kiki. Just leave it. First of all, Kiki, you can clearly hear huyu msichana vile anaongea ni kama yani she's slurring. Leave it. Achana nayo. Unamwongelesha ndio hata asikii vitu zenye unasema, hakuelewi, achana tu naye.
Huyu labda.
Just leave it.
Unataka kuchukua microphone uongee ama nikushushe? Huyu amerogwa Diana ama?
Unajua si kurogwa, nimekuambia ni madawa. Achana na yeye tu, she's not in the good, she's not a good, she can't even talk. Sikudanganyi, hawezi kukuongelesha, hawezi kuongea.
Kiki. Wajua Samira atamdanganya wanyonge alafu akuje amwanike uchi zake TikTok.
Hiyo hiyo huko ndio tunaelekea.
Sasa nimeona alikuwa amempost lakini leo amedelete hizo picha zake. Cause kalikuja kakasema they are not dating, so sijui kama ni vile amesema ama ni content ama, yani me I don't understand. I'm lost guys.
That's why I want you to calm down, okay? This really cannot be solved online. Achana nayo. Don't try to solve this online. Na hutawezana na hii si I've already known mahali shida iko, hakuna haja ya kuisolve hapa online.
Yeah.
Unajua what usually happens with people like Samir, they get into the head of these young women.
That's why unaona target audience ya Samir inakwanga very young girls. Mmeshaiona Samir na mwanamke mzima mkubwa?
Hakuna.
No, he picks on very young girls, wale wadogo wadogo. Then anawa brainwash na stori za pesa na kuwa promise a better life or something like that. And then he tries to be very commanding, anaonyesha ni kama he's like a protective, a person that is going to be taking care of them. That is what I want to tell you. So you have to really work, get into the mind of Gilo when she's sober, ndio umuongeleshe. Otherwise, she's deeply in it. I'm not gonna lie to you. Ako deeply, deeply involved na huyu Samir. And it's not what you think ati unafikiria ni marafiki. No, these people are in a relationship.
Diana, sahii nimeongea na Samir.
These people are in a relationship.
Ebu tusikie.
Naona.
Ati umesema?
Mimi usiniongeleshe, mute. Mimi usiniongeleshe. Mimi sio Kiki. Mimi I'm not Kiki. Me don't talk to me. Umesikia Gilo? Mimi usiniongeleshe, usijaribu kuniaddress kwa live. I'm not Kiki. Mimi niko tofauti kabisa.
Hi Diana.
Huyu ni nani aki?
Hi.
Oscar.
Oh, habari yako.
Hi Dayo Dai. Nimekumiss.
Sasa wewe kwa nini unaniita shosho? Unajua Dayo ni shosho
Ah, mimi nakuta Diana ile.
kwa Kijaluo.
Nimekumiss Diana, ukwaje?
Oscar, wacha kujifanya umenimiss. Unajua vizuri hujanimiss. Mimi niko sawa.
Na Simon. Hapa kwangu mtu addressing kitu toka hapa.
Nakukalia sijakumiss. Nakukalia sijakumiss.
Koma.
Alafu Diana, nakwambia nilifurahi venye ulinitoa block. Oh, I love you.
Ya magita pake.
Mer.
Ebu ni follow back, nilikufollow by the way.
Sawa Oscar, sasa unaona sasa tulikuwa tunaongea kitu haki.
Unakumbuka venye ulifikiriaga mimi ni mwanaume?
Jochiende lilo.
Ah, wewe Chinedu, wewe wacha kuongea Kijaluo.
Na naongea na msichana wangu wa kazi hapa.
Koma. Anasema ati sijui nimechizi. Nikome Chinedu.
Ah, ah, si
Aya, Diana. Unifollow Diana.
Haya, nitakufollow.
Nimekumiss. Alafu nikikuja kwa live yako nikicomment, aki jamani, msiniweke ile restriction na msini block.
Sawa.
Aya, wacha nitoe sura nisiwa distract.
uko mrembo mama.
Lakini oh, thank you. Chinedu, nilikwambia bwana yako anataka mama Fendi. Ah.
Ya Chinedu.
My dear, hebu shuka hapo upeleke wazimu huko uende ukunywe pombe zako polepole.
Lore.
Enda kakunywe pombe na huko. Takataka. Bullshit.
Disrespectful.
Mama Fendi ndio takataka ya kwenda wapi?
Itaenda vibaya. Ananga respect.
You don't have respect. Yaani ujiheshimu mwanamke. Kuja hapa na hizo ujinga zako uone venye nitakufanya takataka hii. Endelea Diana.
Wa otek manade ni yao. Sasa unajua kitu nilikuwa nataka kusema imepotea kichwa yangu.
Acha hata nikublock hapa. Mimi sitaki moderators. Niblokie huyo aende. Sitakangi hizi tabia zingine. Mimi sitakangi tabia za watu wana akili. Kuja hapa. Nda huko.
Yaani Kiki,
Ya Diana.
Kiki, uko hapa. Just calm down, it's okay.
Yani kwa
Usikuwe stressed about it. Huyo wachana na yeye. Asikuwe chai ingine hapa. Unajua wanakuanga na machai zao separate, lakini sisi pia tukiingililia itakuwa chai ingine tena. We don't want that. So mwache,
ya hata siingilii tena. Chinedu.
ya mwache tu hapo, mwache hapo tu chini. Anakuanga Chinedu en osiepni, nyakono en osiepni.
Huyo Akiae magi chokora maneno ga e platform. Akiae kakia mama.
To nyamin Kiki ni, nyamin Kiki ni
Mago jomocha.
Yaani ang'e ga nishaiongea naye kwa simu.
osiepni.
Ang'e maber.
Tinyalo romo kode. Ok iteme irome kata kode.
Tamtafuta.
Inyiswa kaka hali chal.
Anyalo manye.
Manyi. Hey, 18 is too young manze, guys. Manyane.
Sammir is danger zone. Eh.
Na usitume pesa Kiki, tafadhali.
Ndio maana unaonanga
Leo ni ya mwisho.
wanakuwa kama wewe uonangi kama wanakuwa kama wenda wazimu. Hukuona hiyo group yenye huyo alikuwanga anashikana nao. Hao wasichana hapa online, si uliona vile walikuwa wanakaa kama wenda wazimu na vitu zenye wanafanya?
Kweli.
Hmm? It's so sad to watch. Oi, poor parents jamani. Poor, yani ni sijui. Na saa hizo madawa zimefika kwa streets za Nairobi ziko cheap as cheap as 200.
Oh, yeah.
Stick ni 100. Bangi si ni 100 stick. 100 shilling.
And then
Bangi si afadhali, lakini sasa hizo zingine zenye wanaweka wana lace na mavitu kama cocaine na si cocaine.
kuna ingine inaitwa Velo Chi Kai. Inafurisha mtu uso.
Ama ni hii ya blue.
Unajua velo ni mbaya.
Eh.
Ya Velo
Velo ni ile unaona wanaweka chini ya meno, chini ya ulimi, chini ya
Nini ulimi?
Eh.
No.
Hiyo yenye
yeah.
velo.
inanambishanga hiyo.
Vi, unakumbuka nikienda Spokane kusaidia yule dem?
Yes.
Simtaji jina juu sitaki chai. Unakumbuka ukiniambia utachukua ndege ukuje?
It makes your face very puffy.
Hiyo ndio alikuwa anaweka kwa mdomo.
And you know, most of these Gen Zs are using Velo sahi na inaongezwa na pombe, inafurisha mtu sura.
Alvaro. Si hivyo ndio inafanya. Ikimixiwa na pombe zinaonanga watu wengine wanakaa wamefura uso unashindwa la. Hizi ni manini?
Tanga mtu uso, alafu ukajanguka ukiwa unakula velo, alafu damu imwagike inamwagika kama mfereji.
Eh. Si ndio? Upate tu kati yoyote.
Kaki, nani kijana mama sai ni dong tiyo gi velo an karomo kode face yake okuot ga ti. Si unajua nani nasema?
Mi najua unasemea nani, hata anaekanga akiwa live. Unaona vile amevimba uso.
Eh, vibaya. Mi unajua na meeting in person hiyo uso imevimba and then the lips zimeanza kuwa reddish. Yani maini imechomeka.
Comment section hatujataja mtu tafadhali. Acha kutaja mtu hapo. But it's sad, Kiki. It is sad. Tutaongea huko nyuma ya curtain. We will talk. Kuna kitu Diana ameniambia, tutaongea. It is very sad and so unfortunate that wasichana wetu wanapotea tu kama mchezo.
Tafuteni vile atasaidika mapema.
Na lazima hiyo hata Kiki mwenyewe hawezi kaa chini ya watch tu akienda. Hata kama nina vita tutatoa. Hata kama ni through vita tutatoa vita. Msichana asipotee tu hivyo haki we.
Unajua nini Chinedu, ndio hii vita ishe na maneno ishe. Ni kitu yenye naona ni poa kabisa. Ni Gilo asikuwe na kwake, aende akae na Blanca.
Exactly. Hiyo pia freedom is too much.
Lipa nyumba mbili. Yes.
Exactly.
Blanca is older.
Blanca is older, she's doing nursing. She's a very well behaved girl.
Yeah, asikae peke yake.
Na asikae peke yake.
Kesho hizo vitu zipelekwe Meru. Umempatia opportunity mingi yani umempatia freedom.
Too much freedom for an 18-year-old, to be honest.
Yeah. Hiyo ati gari, nyumba, nini? Hapana, no, no, no. Nyumba iko na kila kitu. Anakaa chini, ako na friji, ako na TV kubwa, ako na nini. Sasa mbona work hard na ako na hizi vitu na unaweza mpatia? Umesikia?
Nalisha wanaume jobless.
Na wewe anatapata na wanaume jobless ndio analisha. Umempatia hiyo freedom sana. Kesho abebe hizo mzigo zake aende akakata huyo brother sister yako. Umempatia freedom mingi sana, jijui. Poa sana Queen. How are you my love? How are you doing?
Hi Queen.
Sana Queen.
Hi Queen.
Queen Sarah utanikoma wewe. Utanikoma Queen Sarah mimi. Mimi utanikoma. Na kunitupa. Eh, Mimi guys, wacheni watu wenye wanataka kuzaa wakuwe na watoto wakuwe nayo. Mimi I can tell you guys, raising kids right now, today, the way the world is today.
Tuko.
Ukipita na mtoto 18 ukafika mpaka 50, yani ni just yani sijui ni kushukuru utashukuru ama sijui utasema nini.
It is sad. Mi nasikia hiyo weight ya mzazi.
Can imagine.
Mi nawaambia tembeeni muone, hata niliwaambia muende tu kwa street za Nairobi, yani mtembee uangalie, uende ukae kwa kona mahali ama uingie tu kwa hizi mikahawa tu ukae uangalie sura za wazazi wakipita wakiingia. You can just see sadness in their faces, like hii generation Z hii inamaliza wazazi. And then you know you don't know how to handle them because kitu kidogo washaanza kukwambia watajiua.
Yeah.
Na this is the truth. Kitu kidogo ukishawambia hivi wanakwambia nataka kujiua. Wacha kutumia suicide note.
Na nakwambia nipatie.
They're very manipulative. Wazazi poleni.
Yaani nikikumbuka tu ati mtu anaweza kakulipia school fees, yani usome tu school fees, usome yani every level ya education without even struggling.
Imagine.
Huh.
Chinedusi, nimekuambia good Mwiki Good Hope. Hiyo mtoto nilipeleka kutoka class 6 mpaka 8.
Hey,
Alitoka na 375 76 marks. Nikampeleka shule mzuri sana high school Chinedu. Nilikuwa namlipia 124,000.
tata. Hey.
Masai High School iko hapo Karen.
Masai Girls, si ndio mimi nimesomea.
That's a good school.
Hii iko opposite kwa baba. Yes. Yes. Akafika form 2, akaanza vituko, oh, nataka kwenda kusomea karibu na mam, oh, day school, oh, tukahamisha. Ndio huyo. Karibu na mam, oh, nataka kwenda day school, oh, ndio huyo. Tuling'ang'ana, tukang'ang'ana. Acha ni mute, ni sister yangu lakini last born. Hata nyinyi mkuwe na heshima sometime. This is so heartbreaking. It's too much.
Hizo vitu nimekwambia Kiki, usijaribu. Protect your mental health. You come first. Wewe. Genesis amemea. Ndio ufuatane na watoto wa 18 years. Genesis amemea. Hebu koma. Wewe. Hebu angalia Genesis wako. Mtu mwenye ako na ID. Hai, msichana hapana. Dunia itamfunza tu. If she doesn't change, dunia itamfunza, I tell you. Ashukuru Mungu ana mtoto na si mgonjwa. Angalie tu how many single mothers wako hapa. Yaani mtoto anakulilia, mtoto anatoa makamasi na hata una shilingi kwa mfuko kumbaia hata dawa ya shilingi 10.
Wacha nikwambie Chi.
We.
Juzi I saw a video of a 10-year-old ana mimba amekaa kwa soko, and then there was a lady asking ati woi mama, hata unajua aki uko na mtoto, ati uko na miaka ngapi? Ati tena naelekea 11. Nilikuwa like we kiwazazi mnakapitia.
Anyway, ni saa ngapi? 5 guys. In the next sijalala. In the next 1 hour naenda kazini.
No. Na we mbona leo ulifungua live late Chi wewe? Unajua nimekungoja.
Nilikuwa kwa Kiki, nilikuwa nimeitwa na Kiki, nilikuwa huko kwa sister yake, kwa live ya sister yake. I've been there since.
Ita Diana, nilitaka Diana akuja amcharaze sasa alikuwa anafanya vitu tuko angeshuka mbio sana.
Hey Google.
Ah.
Hi Gugu.
Hey Google. Pink Town.
Maybe the other one is gonna play.
Kiki, Aki, you guys, please allow me to sleep for only 1 hour. Naenda kazini.
Sawa Chi.
Hi Gugu.
Lala lala lala.
Play Farewell by William.
Pink Town.
Sasa huyo analia pule. Mimi niko US, yeye ako Kenya na demu wake.
Si waonge. Mimi siwezi date mtu mwenye ni sura mbaya kuniliko, ama siwezi post mtu mwenye ni sura mbaya kuniliko. Hiyo lazima ukuwe umejiweka vizuri. Lazima ukuwe umejiweka vizuri. Mimi ni post niko na sura poa. Nitumie picha, si mko na namba yangu, nitumie picha. If I feel like you are worth it, I will post you. Mimi sinanga shida. Unakuja lini? Very soon guys. Very soon actually this week ndio nakata ndege ya kukuja Kenya. I'm coming very soon. Nikikuwa Kenya then you guys can judge me, mseme huyu ndio Samira na date na huyu na huyu. Lakini ikiwa US guys, I can date anybody I want to date. But mkiniona na mtu hivi ndio mnasema huyu ndio demu wa Samira. Until then sina namba pia. Nyi kama hamna namba hamna connection. Until then guys, zingine ni fununu, zingine ni venye siko, just leave them. But nitakuwa Kenya, you will see who I will be moving around with. You will see who I will be Mtashangaa, mtashangaa sana. Wewe mtashangaa, mtashangaa kumbe wambea mnanga habari. You will be very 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 surprised. Hamjaiona watu warembo mimi. Hey, mimi ni captain bana. I'm captain. Mimi I date the top tier, the top tier, the most beautiful women on earth. Sidatingi watu ovyo ovyo hivi. Sidatingi watu ovyo ovyo hivyo. You will see. Wait, wait until I come in. Nikikuja Kenya mtaona who will I be moving with. Ni pepe chokora niweke kwa gari yangu. Upepe chokora uweke kwa Mercedes. Tembea na chokora utumie. You will never see me. Mimi hutaiona na chokora yoyote. Hauwezi niona na chokora yoyote. Mimi the people I move with are people that hata wewe ukiona unaweza sema huyu hata nikitumia a million kwake it's worth it. You will have a good time. Green, green girls wenye wanajielewa. Na huwezi waona wakifungua mdomo waki nini nini. Si kila mtu mwenye anadate ako hapa TikTok guys, na si kila mtu mwenye anadate na post huku TikTok. Na hata you will never know. Niliwaambia if you want to know who I date, uliza Hadasa. Hadasa ndiye anajua. Achana na hizi zenye mnakuja kuniambia huko. The only person mwenye ana understand ni Hadasa, na mtu mwenye ana understand ni Hadasa. Hao wengine they still have a long way to go. They still have a long way to go. Na Mbirikimo hajui. No, Mbirikimo alikuwa anajifanya yeye ni mchuaji, lakini sasa alipata mchuaji zaidi. Si alipata mchuaji zaidi. Si alipata mchuaji zaidi. Hey, anyway. Hai, mi sitaki vita na watu siku hizi. I like having a good time nowadays because there is a lot of good things for me to be happy for. Sasa nyinyi mnataka kunipea pressure na mambo za ujinga and I'm like, what the fuck man? What the fuck? Weka yako hata Samir. Hey, mimi venye nimesema, when I come to Kenya, you will charge me from who takes me from the airport, ni nitakuwa nakaa na nani? Ulirukwa, nilirukwa na nani? Nilirukwa na nani tena? Nilirukwa na nani? Umefunja ndoa mahari wewe papa. Ah ah. Msiniletee haki hizo mambo za utoto mimi. Mambo za watoto mimi sijui kudeal na mambo za watoto. Mniletee mambo za watu wakubwa. Ndoa ilivunjika because okay basi ilivunjika juu yangu basi sasa niue. Simunipige viboko sasa. Simunipige viboko sasa kwa sababu nimefunja ndoa. Mtadu? Hii. Mko na mambo. But mko na kimbele mbele. Na kwanza nione mwanaume akicomment hivyo nitakuja nikudinyie bibi yako sasa ndio ujue kujifunza vizuri. Kwanza nyinyi mnaandika hapa chini, si mko na mabwana wenye hata hawawezi hata wapea hata ndoo ya kushuka nywele. Mkuje ni wadinye basi mtulie. Hii, msiniletee mimi. Msiniletee mimi, msiniletee. Kama mko unakuja kupeleka mimi siwezi fanya hizo ujinga.
Siwezi fanya hizo ujinga. Unfortunately guys, si ati niko na roho mbaya or I don't care. It's just because she was very disrespectful and I don't tolerate nonsense like that. If you are disrespectful to me, I don't care about you. You are on your own until you come back in line. Tunachanga za chui, nachanga kabisa, si niliwaambia hiyo ndio kazi yenu. Hiyo ndio kazi yenye niliwaletea huku TikTok. Muendelee kuchanga kabisa. Muendelee kuchanga kabisa. Mchange kila kitu. That's what I like. That's what I like you to do. Mchango wa kwanza ni tarehe 7. Ni tarehe 7 ni nini? Friday ndio baby shower online. Muende mtume diapers huko. Msiniletee guys. I want you guys to do that. I want you guys to do that. I approve. I approve. As the baby daddy, I approve. Mtume do. Mwende huko, mtap tap. Mtume do. I'm very happy when you guys do that, you are doing it for me. Mwende mniwakilisha kama team captain. Very good. I'm very happy for you guys. Nipa hiyo unga. Nikupa hiyo unga ukisikia tunachanga za watoto hapa. Eh? Tunachanga za watoto, unataka za breakfast surely. Eh? Nikitoka Kenya next year ama this year, whatever day, nitawaachia watoto. Sasa mtakuwa mnachanga for three platforms. Mnachana na hizi mnachanga sahi. Mtakuwa mnachanga three platforms. I have to keep you guys busy. Because hamna kazi ya kufanya. I have to keep you guys busy. Busy by making sure mko mimi nitakukuchia airport by the that would be good. Mnikuchie airport. Na mkuje na Mercedes Benz peke yake, sitaki kuona kitu BMW ama Toyota. Mkuje na Mercedes Benz and above peke yake. Mkuje na Mercedes Benz na mkuje na Hennessy. Nipige shot hapo kwa airport. Lazima nipige shot hapo kwa airport ndio nitoke airport. Siwezi toka airport kama sijapiga shot moja ya Hennessy. Nichikute. Sasa mtu kama wewe fresh, nani anaweza kutaka hata unikaribie? Wewe hata unaweza nikaribia. Hata kunisalimia unaweza nisalimia. Mtu kama wewe mwenye unakaa kama kondoo. Do you think I would want even to come near you? Mimi siwezi kaa na watu kama wewe fresh. Wewe tafuta village mate wako muendelee kudinyana na wewe. Mimi I'm not, mimi si rika yako. I would not even be interested to even try to meet you. Hata unilipe do siwezi kukutana na wewe. Talking about it uchikute. You think aya. Yeah. Mimi ni mtu wa watu lakini si watu wenye wako na roho mbaya kama wewe. Mimi ni mtu wa watu lakini si mtu wa watu wenye wako na roho mbaya kama wewe. Mimi I go to where I'm needed. Mimi sijipeleki kwa watu wenye ehe. We. Mimi ni captain bana and I will always be captain. There's nothing you gonna do about it. Mimi hata nikiwa Kenya, let me tell you guys, hii hata nikiwa Kenya, people come even on my mari niko nikiwa Nairobi kwa APNP huko Kileleshwa ama Kilimani, people come even to my APNP zangu huko, wanakuja huko kwa wamesikia captain ako kwa hii APNP, wanakuja huko na wanawasaidia. I meet a lot of people that nimesaidia watu wengi na hata siwezi sema. Mimi ni mtu wa watu. People love me. So wewe kama unanichukia, you are just one in a million, you are one in a millions of people that want to be near me, and I am not interested to be near you. Wewe wacha me, I have a lot of people love me. I don't need you to be near me or to come to the airport. Baby usijam. Siwezi kasirika leo hata mtu anikasirika aje. Hey, leo of all the days. Hey. Leo ni venye siwezi ongea mingi, kwa nikiongea mingi. Today is my best day ever. The things that have happened to me today guys, ni zile yenye nilikuwa nawaambia huko kinyuma, nikiwaambia mimi ukipigana na mimi ni kama unapigana na Mungu. Ukipigana na mimi, tuniombee mabaya mimi. Ai. Hii. Si nimeona hii TikTok mlishikana from Western mkaenda hadi Uganda, mkaenda wapi hadi watu wenye wako hapo wenye sijui Wakisii Wachinga, mkashikana kunipiga vita mimi. But mlifika wapi? Mungu ni nani? Siwezi ongea guys, siwezi ongea, siwezi ongea. I'm very happy and that's what matters. What God has done for me, no man can do. I'm very happy. I'm very happy.
I'm very happy. What God has done for me today, no man can do, man. I'm very happy. I'm very happy. Right now, I feel like I want to fly. Like nataka, I just want to go. Like I am so happy. I just don't know how to express it. But I'm going to express it by giving to the community. I'm going to express it by giving to the community. I'm still trying to find a better way to give back to the community. Because man, tenye mmenipiga kwa hii platform nyinyi. Hii platform hadi nikakuja hapa nikachukuliwa nikawekwa mapingu. Nikashikwa nikawekwa ndani mimi captain. Ay, of all the people captain anawekwa ndani. And I'm still here. Ai. God is good, man. God is good. Your maana captain will always be captain. Eh? Na madem nao nitadate na hakuna kitu yenye utafanya hata ukisikia vibaya. Ai. And if only you were to know the whole truth, ungekuwa unakufa. Utakufa tu, utakufa na pressure. Utakufa na pressure. Wachana na hao machokora wenye nilikuwa na date hapa wa TikTok. Hao machokora wa TikTok wenye nilikuwa na date huko. Forget about that. Forget about that. Forget about that. You have never seen top tier. Mimi siwezi date watu wenye wanaweza datiwa na anyway. Siongea vibaya, wacha tu nijifunze kunyamaza. Let me be. Wacha nisikasirishe Mungu na wacha nisikasirishe Mungu na ndio sahihi ametoka kunionekania. Na nilimwambia akinionekania nitajifunza kufunga mdomo. Wacha nijifunge mdomo. Mimi nilikuwa hapa naimba nikisifu Mungu, mlikuwa mnasema tukunywe pombe by the way. Tukunywe pombe. That's what we can do. Tukunywe pombe na tupige story. Tulifika 20K. Watu wangu wameingia hapa, akina Padi mko wapi? Doris na kuona, Kemto na kuona. Mpando huku juu, let's have a good time. Na mufikishe hii message by the way, mkiona Wakisii tunasema tunaitananga semo, mkiona semo yangu RPO mwambie nimemsalimia. He will be a very good stepdad to my kid. And I approve him as the person who should be dating my ex. I approve him 100%. I approve him. Hata nitaenda kwa platform yako. He's a friend of mine nowadays. I approve him and nitaenda huko I'm very happy. I want people with money to date my ex. Sitaki shida hapa. Usiletee watu proki proki waanze kudate my ex wangu ndio nipate shida. Sitaki. Sitaki, sitaki. Nataka watu wenye wako na people have money. Those are the people that I want to date my exes. Ndio nisikuje kupata shida huku. Niko
Captain,
Mambo
ai mambo,
poa sana.
uko poa?
Niko poa mambo.
Poa sana. Acha nikwambie, unaona huyo kitu nimelearn ni huyo mtu huwa anapigwa, huyo ndio mtu Mungu anamchukuanga juu huyo, mnashangaa.
Si ni ukweli. Kwanza mimi leo nimeona Mungu ameshuka kutoka mbinguni akakuja akanisema, Samir, you are here to play football. I did not bring you this far for people to come and take advantage of you or do anything. Mimi Mungu amenionekania ile style yenye sijaiona. Like from nowhere.
No.
God amekuja tu amesema.
Utapata tu mtu anakuchukia bure. Huyo Mungu hawezi kubariki. We endelea tu kuchukia watu, hawezi kubariki.
No, mimi naye naweza sema hivi tu, ukipigana na mimi unapigana tu na Mungu, because at this point, the far I've come, the only thing that is remaining is to touch the ceiling. Right now is to touch the ceiling. There is no going downwards. We have come so far for people to not feel.
No going back.
No, there's no going back. We have come so far, man. Mimi ni mtu mwenye anapatanga tu nimekaa hivi tu, I'm just being called from nowhere, from where napewa madiri zingine hata sikuwa najua I was even considered for this kind of work. Eh? Unaamka tu hivi unapewa ma promotion, you are like, what the fuck, man? Where is all this coming from? And so God has been faithful and amazing at the same time.
He will always be faithful.
Yeah. So sinanga stress, mimi sinanga stress. Sinanga stress. But today will go down to be the best day of my whole life for sure.
Unaona hadi
I swear to God, and I thank God for that. Siwezi sema ni kwa nguvu zangu, but because God is faithful And God is the Almighty. Ai, amenitolea stress ingine. Amenitolea stress ingine na ameniweka yani you get two good news at the same time. It's just like you are like, man, how?
Amekupigania.
Ai, how can that be? Lazima mimi Mungu ananipenda sana na
It's God.
I've never seen this. I've never seen this happen again. I knew something good was going to happen and God was in control of everything. Hey, but I didn't know this. I didn't know it was going to be this good.
No, you didn't know how it came.
I No, no.
Hukujua venye ili happen. Ni God.
For me, I was sitting still and hoping. I knew something good was going to happen this month. I knew it. I could smell it. I just didn't know that it was going to happen that way. You don't know.
Congratulations, even if you don't know, congratulations.
Yeah. Thank you, thank you, thank you, thank you. I'm really happy. I'm very, very, very happy. I'm very happy. The best day of my life was today when I got those phone calls.
Ati wewe
Hata siku, I didn't even know how to react. I was like, damn, God, am I that good? Or am I that bad? Hmm? But it's good, guys. I wish everybody to finish this year on a high note, because it was Sunday.
kabisa.
I was asking people on Sunday, have you guys achieved your goals for this year? For me, I think I've done a lot of good this year to myself and to other people. Angalia mtu anakuja tu kunitusi kwa live yangu tu for nothing. Moderator, si
Ulinitoa moderator na ningekuwa nishamkanyanga.
nitakurudisha, nitakurudisha. Lakini hawa ni njaa, ni njaa, alafu watu kama hawa ndio wamelaniwa na Mungu.
Huyo ni shamblock.
Ni njaa, alafu wamelaaniwa na Mungu.
Huyo hataiona Mungu.
Sasa mtu kama hawa sasa, yaani utakuja kutusi mtu wenye they don't even know you. Afadhali mimi natusiana na watu wenye tunajuana na wao. Mtu anakutusi hata you don't know them, you have never seen them, you will never even hear about them.
Huyo ni cha tumwache. Asituharibie muda.
No, hakuna kutuharibia mood. Me, I'm going to Kenya very soon. I'm going to Kenya very soon. Very, very soon.
Na si ulikuwa ututengeneze hii deck. Kulienda aje?
Lazima. Lazima. Hiyo nao ni lazima. Like, that's not even good. Like, we have to give back to the community, no matter what. We have to.
Lazima.
We have to. We have to. Yeah, we have to. We. Anyway, guys. Hii mambo ni mingi, masaa ndio machache. Mimi nashindwanga ni nini tena nafaa kuongea.
God is faithful. Leo tunamshukuru.
Leo nayo hii siku nilikuwa nasikia hata niweke ile song inasema, oh, all my enemies are suffering, lakini
Weka. Hapana.
nikasema wacha nijifunze kuwa mpole because at this time sometimes they're like, man, ay, we mimi ay.
Tulia. Hata si heri uweke ile amekupigania at least.
Kuna ile song nilikuwa naimba, kuna ile song nilikuwa naimba ile time nilikuwa naimba, watu wanasema eti ni kwa sababu nimeogopa kuenda jela ndio naimba.
Hii itatufurahisha.
Ilikuwa inaitwa aje? Ile song ilikuwa inaitwa aje? Ile ilikuwa inasema ilikuwa inaitwa aje hiyo song? Hey, nimeisahau. Sana niangalie. Ilikuwa inaitwa aje?
Juu sasa God amekam, hatuwezi rudi kwa hizo song. Tunatafuta zingine.
Glory be to God in heaven. It Absakayo.
Amen.
Sasa ni Absakayo tufanye naye nini surely? We. Anyway, hey, it has been a good day for me to say the least. And it has been just a good week. Last week I just found out I'm natuma napewa transfer and they are sending me to my favorite destination. So that was also a very good thing. I'm due for a transfer. I'm being transferred next year. Then today there's been just Mungu ni nani? Hmm? Mungu haonekani. But then ukiwa na roho safi na hauna chuki na mtu and you just do your own good things and you go, God in heaven always sees. Mungu anaangalia ndani ya roho.
Angalii kwa lips vitu zenye unaongea kwa mdomo, anaangalia ndani ya roho yako.
Una
If you have a pure heart, God is going to show up for you.
moderator. Moderator ni nani?
Expect it. Nimekuweka wewe ni moderator pia.
Oh, juu kuna mtu ananiekea ni turn on. It's okay, nime turn on.
Yeah, when God looks inside your heart, Mungu haoni chenye unaongea kwa mdomo. Mungu anaangalia ndani ya roho yako. And if you have a pure heart, if you have a pure heart, God will always show up for you, man. God will always show up.
Usiwe na wivu.
Na unajua unaweza jifanya mbele ya watu, but chini, deep down, God knows who you are.
Wivu usiwe nayo.
Even if I come here and behave the way I behave, God knows who I am. And that's what matters. God anaangalia ndani yako.
Venye watu wanakujua si venye Mungu wako anakujua. Kuna difference.
Si hivyo. Ai, ni ngumu. Alafu sasa mimi sijui haki enyewe, hata kama I'm good, I think mimi kuna kitu yenye it's like maybe it's not something I did, maybe it's something that my parents did, but kuna tu ile good things just happen to me. Even when they is looks like I'm not supposed to receive good things in my life, Mungu tu ananionekania bana. So inakuanga pengine is my dad. My dad, unajua inasemanga curses and blessings, they go four generations. So somebody in my generation must have done some good stuff and they keep following me. Because me, my story is always a miracle. Like there's nothing that I can say that I ever did for myself. Everything has been just God holding me hands. Na bado, there's bigger things that are coming. And that's why I say, Captain, Captain, nobody can ever stop me. Nobody. I'm unstoppable, man. God is going to be with me be the day of my life.
Kitu poa ni eti ukiona mtu akibarikiwa usijam, usiwahi jam, furahia.
Sijawahi sota Yeah, me, I give with a smile.
But ukijam
I give with a smile.
na whatever you give, na mtu mwenye anapeananga hajawahi kosa.
I put in my prayers. I put in my prayers. Happy. Hey, God has been. Hey, mimi naye ai. Leo nayo lazima niseme kuwa God is good. And I'm here to declare that God is good and God loves me so much. And I'm here to say thanks to God because kama si Mungu bana, I don't know where.
Au wenye wako hapo mnashindanga tu na wivu. Ukiona mtu ameblessiwa, unajam, unakasirika, hutaibarikiwa. But learn to be a good person.
And you know, And everything happens for a reason. Everything happens for a reason. Unajua mimi hata sikuwa najua eti my first kid kupata Kenya ningepata na mbirikimo, but it was meant to be like that. So God made everything possible that mtoto wangu wa kwanza kupata Kenya angepatikana na mbirikimo.
Awe unateleza mdomo sasa.
So ni ukweli, I'm saying everything happens for a reason. Everything happens.
Tuko kwa Bible.
Kwa Bible si ndio hiyo, everything happens for a reason. Everything happens for a reason, guys. There is nothing you can change about it. Unajua kila kitu imepangwa. Mimi I'm just going to Mimi I believe in my life has already been destined. I can only there's a little I can do about it. I just ndio maana sikuangi na pressure. I just live life the way it goes, the way it comes, man. I try to have fun in everything. But leo
Sasa Lilian ana repost ya nini?
nani anaripost? Yeah, anaripost, amerepost comment ama nini?
Hiyo ni maybe amecut video.
Oh, acha repost kabisa. Pengine inaweza msaidia na nini na feels. Acha repost. Eh, ingine wamekataa ke mtu mtaki tuone sura zenu Runa. Eh.
Fungue kamera. Nisitrade peke yangu na Samir. Hebu fungueni kamera.
Alafu
Mimi nishafungua.
kama tuwaangusha.
Bado.
Hakuna mtu anafungua hapa, tutawaangusha mimi.
Hamjaniona?
Hatukuoni, imagine. We don't see you. Do you see us?
Mi nilikuwa nimeshalala.
Ushalala we. Kama ushalala we sasa mta. Mtu mambo.
Poa.
Nice to see you again. Runa, fungua kamera. Nana leo ufungui kamera, baby girl. Baby girl.
You don't want to open your camera to
Ni kama hajafikisha 1000 followers.
Runa. Runa.
Nani?
Runa.
Luna.
Alikuwa anasema ni muap alafu hajafikisha hata 1000 followers. Hii tuheshimiane baby.
I thought ni Nana.
Tuheshimiane. Raila Amolo Odinga. Hebu Raila Amolo Odinga. Ni nani huyo anajiita hivyo?
Leo walikuwa wanalia, walikuwa kwa hiyo nini yao.
Ya nini? Alikuwa kwa nini? Nani amechange green tena?
Kwa
Kwa nani?
Guy, wacha kuni expand.
Alikuwa kwa nini?
Huyu ni Doris.
una mikono yangu kwenye iko
Alikuwa kwa nini?
ni kwa hiyo nini yao ground
Hapo ni wasalimie. Anarianga.
inaitangwa aje? Walikuwa wanalia hao watu wenye walikuwa wana mourn.
Kumoni kama wakidinyo ama kulia eti mtu amekufa.
Awe ni nini?
Ui.
Raila Amolo. Raila Amolo.
Hello.
Mbona unajiita Raila Amolo Odinga na wewe ni demu? Mimi nafikiria ni mwanaume.
Napenda tu hilo jina.
Sasa wewe ni Raila.
Mfuasi.
Hebu ongea kama Raila sasa tusikie kama wewe ni Raila.
Mimi ni mfuasi wake tu.
Okay.
Niko poa lakini
Tuko poa tena ni Wednesday. Kenya ni Thursday. Tuko poa tena.
sawa, pia niko poa.
That's good. Baby girl, mbona umekataa kufungua kamera leo?
Nilikuwa tu sawa.
Adasa, Adasa fungua kamera.
Unajua
Uko sawa, kaa hapo juu. Fungua kamera, kaa hapo juu. Wewe ndio umesema upandishe. Sasa unatuambia tena.
sawa.
Na wewe ni hapo. Kama unataka kupanda huko juu, as long as unafungua kamera and you are being interactive, we are okay with it. Msiniache mimi peke yangu nipeke peke hapa. Msiniache mimi peke yangu nipeke peke hapa. Then nipeke peke mimi. As long as you can open the camera. Mtu utafungua kamera. Okay. That's okay. That's okay.
Tuko kwa giza.
Na mnitapie tuko kwa giza. Bibi hapa tuko kwa giza.
Mm. Stima zimeenda.
Sina stima imeenda mahali.
Ukweli.
Captain.
Hiyo umebadilisha jina umejiita Quinta tena?
Eh,
Utatua kwa hii dunia.
hii dunia mtakufa.
Quinta tena. Quinta Kai.
Ilikuwanga Queen Chakai nikacheji ikakuwa kama mama, nimeona Queen Chakai ni kama ndo ilikuwa na nyota.
Oh.
Mm.
Pandisha Giro. Giro mimi simuoni hapa, singekuwa nimempandisha simuoni. Alipanda alafu akashuka I think. Uko wapi baby girl?
We,
Imekuwa long time sijaongea na yeye. Uko sawa?
aki umenipotelea.
You okay?
Niko tu Nairobi.
Nairobi, how is Nairobi treating you?
I'm good. I'm just having fun.
Okay, that's good, that's good. That's good.
Mm.
Moderators, msiblock watu kama sijawaambia. Nimeona mmeblock a friend of mine.
Niweke big screen nikuonyeshe watu tuna have fun na wao beshte yangu dem.
Okay, acha nione. Acha nione hivi kidogo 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 ni
Mm. Niweke big screen.
ngoja kidogo, give me a second.
Sawa.
Give me a second. Nibe sekundi, sekundi, sekundi. Au nionyeshe madem. Madem less.
Salimia beshte yangu.
Ai, mambo.
Au unaitwa nani?
Njeri. Njeri.
Wewe ni Cheshi.
Eh.
Cheshi mwenye ni mpole hivyo. Tunapigana vita.
Eh.
Guy. Kwani Kenya siku hizi wanawekanga wajeshi wetu ni wapore aje? Si unafaa
Bora utrain harder.
mtrain hapa.
Yes. Get in.
Mwingine ako wapi? Ah, ni jeshi mkubwa wao ameingia, amemwambia toka kwa life nyinyi. Tuna toka, ameambiwa toka kwa life. Ameanguka haraka. Sema serikali haiwezi kuingia live.
Afanye kazi.
Atafanya kazi. Ndio lala, kesho mnaamka asubuhi. Mimi siwezi kuwa askari, siwezi kudanganya, siwezi kuwa askari ama jeshi. Mtu ndiye ananipanga, mimi sipendi kupangwa. Mimi napenda kupanga watu. Sipendi watu wanipange. Sipendi kupangwa mimi. Sipendi kupangwa mimi bana. Guys, mkipanda huko tu unafungua kamera. If you are not planning to open your camera, kaa huko chini tu. Mkinikasirisha nitawaangusha nyote, nipige monologue huku. Need to be more active for you. Mishi mambo? Mishi mambo?
Huyo ako kwa kelele.
Mishi kwa kelele. Na ameitisha live apande huko tu. Eh. You guys mnanichokora akili.
Fungueni kamera Jojo. Raila, fungueni kamera.
Jojo, Raila acha alale. Raila acha alale. Kwa kitanda. Fale amekuwa akisema up up, ameshindwa kufungua, aende chini. Up Miss Mwikari. Miss Mwikari ako wapi? Miss Mwikari ako wapi? Sijamuona Miss Mwikari.
Hayuko around.
Miss Mwikari mwambie request live. Na nikitanzia tu ndio request tutampandisha. Chocho mambo? Chocho.
Poa sana.
Wache.
Hi.
Kupoa.
Kapoa.
You good?
Yeah, I'm good.
That's good. That's good.
Anaongea polepole. Hivyo ndo unaongeanga Jojo?
Chaguo langu ni want, lakini si Sara, si kwa Sara.
Yeah.
Sara doesn't even.
Mnipe pombe sahi. Bro, ebu ni bro, bro, bro.
Sara anakuangalia. Yeah, Sara ndio maana mimi nampenda. Ndio maana mimi nampenda. Sara sasa hata anaweza kuja hapa anaonyesha kiembe na hakuna kitu.
Munipe pombe sahi nitoe nguo. Sara, toa hiyo wivu umefaa wewe ikufai.
Sara, do you care about anybody? Kuna mtu anasaidia hapa.
Toa.
Sara, kuna you look good.
Au
Ah, usitoe baby girl, huyo achielewi. Huyu ni mwanamke anakuambia toa.
Ajui. Ni venye ana yake. Tabu aji hai.
Rich Kids, tunapenda hiyo.
Eh,
Rich Kids, weka hiyo, weka hiyo. Tunapenda hiyo. Huyu ni mwanaume na mwanamke anakuambia weka hiyo baby girl. You are looking good on it. Weka hiyo alafu eh?
au au au.
Weka, urudisha wig. You look good on it.
Imagine Aki bro, like
Yeah. Waachana, usiongelee wanaume wewe. Mimi na Rich Kid ndio wanaume wenye tuko hapa chuo, wacha tuongee.
bana.
Yeah. Anatuongelea eti nini nini huyu na hataki kutuonyesha matiti yake. Kaa hapa wewe. Look at that girl. She looks like you, unakaa Beyonce sahi.
She looks breathy.
Hmm? Look at you.
Vera Sidika, Vera Sidika, Nyasha
Unakaa
Kai aki mimi bado naona macho mbili kwa
kuna kama Vera Sidika.
you look very good.
mafruits. Kai whether hizo macho ziko sharp kai bro.
You look abuju buju.
Niue.
Mi hata usiongee Kikisii, sasa nitakuongeza Kisungu.
Kili niue. Oh my goodness. Wow.
Nitajifunza Kisungu leo. I will be talking in English.
Why, jifanye unadinya cheki. Sara jifanye unadinya macheries.
Which kid?
Yeah.
Talk in English.
Fanya.
Eh,
Eish.
Pretend you are dinyaring.
She looks pretty.
she looks pretty. She is very pretty.
Yeah.
Baby girl, spoil us. Spoil us. Akituonyesha hata once.
Check.
Tukufe.
Eh, hata view once.
Sara ukaribu kunyesha.
Tuonyeshe tu once.
Sara, Sara, Hebu kimosa matiti zako zimefura.
Tukufe tu mimi na Rich Kid tukufe tu tuende Jehanamu.
Bana.
Rich Kid tukufe tu tuende Jehanamu because at this point
Hata view once.
Tena
hakuna maisha kwa hii dunia.
Edu utaenda kanisa. Edu wewe enda kanisa. Sisi ni wakugonga. Ni nini hatutakugongea?
Eh, mbona wanakuja kwa hapa watu wa kanisa, mbona wanakuja kwa usharati wetu?
Watu wa kanisa mbona mnatoka mnakuja kufanya nini kwa watu wenye wanagongana?
Usiwe wakae kwa kanisa.
Hata mimi naweza dinya bibi yako saa hii.
Hakuna masisi ya.
Fuck. Usifocus kwa hao watu wa kanisa wewe, focus na mimi na Rich Kid.
Yeah.
Rich Kid.
Puff, baby girl.
Hakuna mtu mwingine ni mimi na captain.
Puff, puff, puff.
Yeah. Yeah, look at that.
Mine, Mary Jane. Hey.
Ya tu fresh tu hivi, tu
Natoka
Am I online?
fresh. Afanye tu hivi, afanye tu hivi once. Tu fresh.
Nataka kugonga sana. Ndio umekuja. Peleka hiyo kugonga kanisa ndio ugonge wa nini?
No. Rich Kid, unaona hiyo nyenyewe venye imekuangalia.
Bana. Ai.
Inakuangalia kwa side yako.
Sara si unaingiza tu mkono hivi like view once.
Cheki Sara ni hivi. Fanya tu hivi alafu utoe hivi chu. Hata mimi nataka kumwaga saa hii.
Ni kama wakati unaweka pesa hapo unaingiza tu kama vile unaingiza pesa.
Bora wangu kusimama.
Wa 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 wa. Sara, sikuwa najua unaweza kuja kuniua hivi. Ningejua singekuwa rafiki yako. Ningeacha kukuwa rafiki yako kitambo.
Au au au.
I will shut them. I will shut them.
Sara naweza pata namba yako nikuwekee breakfast tu sahi.
Yaani nitakuforwardia tu. Asipokutumia nitakuforwardia. Asipokutumia nitakuforwardia hiyo namba by fire by force. Mukisikia hivi.
Sara kama umeogopa
Captain yako na namba yangu.
Mtumi usianze kuharibu mboka. Tuma namba kwa yake. Exchange, mtumie.
Captain.
Mtumie haki, mtumie. Niko na yako lakini mtumie bado.
Niulize kwani unaulizia wewe unaulizia bradangu permission ni kama anakudate.
unatuma
Si wewe unatufurahisha hapa.
tuma na nikupigie tu sahi.
Mtumie namba, mtumie namba.
So tufurahishe.
Yes, good case mimi. Hey, oh my God.
Guys, comment section tufurahishwe, tuko hapa kufurahishwa macho mazee. Watu tumekuwa tukifanya kazi. Tumesumbuliwa kwa kazi. Tufurahishwe by the way.
Weva mwenye Mungu wa Kisii, Mungu wa Kisii.
Ati I oh my goodness. Rich Kid shikilia mjulu bakola bro, bakola yako isimame.
Sara, toa maisha yako hapa.
Unakuja kutua. Hey.
Naambiwa nitoe maisha yangu hapa.
Shikilia bakora.
Sara, Sara,
Ba
Afanya aje?
Mungu mmoja hivi Sara, mimi ningekuwa mwanaume if I catch you nikikushika.
Ah, unajua nimekwanga nimeprotect hii matiti yangu wanaume wasifute.
Baby girl, baby girl, nakuweka hivi, mimi nitakuweka hivi jamani, mimi I will put you like this.
wala.
Sasa nikwambie, nitakupenda hivi alafu nikufinye.
Nenda.
Nita kutafuta mjulu.
Umegeuka.
Mjulu kuna
Eh, hao watu 400 sasa munifollow nifike 200 na nyinyi ni watu wazuri.
ijaamuka, mjulu yangu ija. Sara, mimi nikuwe mwanaume.
Follow this boy. Ndio niwaambie ndio
Wewe ni msichana.
Mimi ni mwanaume.
ni mwanaume.
Si wacha nikwambie. Mimi ni mwanaume Sara. Tumia namba yako.
Thanks. Wah, wah.
Sara tutakudinya mimi.
Toa maisha yako hapa.
Tutakudinya mimi smile. Sara tutakudinya mimi smile. You thought you have seen it, you thought you have seen it all.
Sara.
We want to see, we want to show you what you have not seen.
Sara. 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 Umekuja sisi kama wanaume unakuja kutuchukura hapa juu.
But that is just spoil Sarah.
Sara,
Sarah is like spoil Sarah. One of these days I'm going to spoil you. Na utanichukua kwa mganga kwenye ulikuwa unasema utanichukua kwa mganga. I'm going to spoil you. Hiyo pesa nitakutumia hata utafikiria kuchukua kwa mganga, utafikiria kuenda kununua Mercedes Benz. I'm going to spoil you until you forget yourself. Wachana na ile nilikuwa unanitishia utanichukua kwa mganga.
Sara.
Nitakuspoil hadi hiyo pesa ukiishika hivi tu unasema ah!
Ati Captain.
Mara pekee alinitishia, mara ya kwanza Sarah alinitishia akaniambia ningemtumia doa angenichukua kwa mganga. Alinitishia. Alinitishia na ni mkisi mwenzangu, nikamwambia matako wewe.
Mlevi.
Nilimtishia
Bro, kwanza.
Usikii Sara fasilini yangu iko karibu kuisha.
Ngoja we Sara, Sara si usimame Sara we, si usimfanye hivi hata mimi nataka kunyonga nini? Si mimi ni mwanaume.
Sara,
Sara fanya hivi.
Eh?
si usimame hata usikii fasilini yangu iko karibu kuisha.
Nini yo?
Fasilini.
Sara, Sara, Sara please. Sara please. Tumia wanyonge kama sisi.
Sara, cheka tu, cheka tu, cheka tu, usikasirike baby girl, cheka tu.
Sara. Au au au.
Sara, unafaa usimame tu.
Au au au. Hata Sara.
Awo, awo, awo. Sasa acha nikari, acha niweke remote.
Au at 700 guys, aki please mfollow but mnifollow nikitoka live na follow.
Wewe kudinya ni mo.
Sasa nikari hivi.
Smile, kesho ukichambwa na Jennifer usikuje kulia kwangu. Jennifer atakuchamba. Jennifer atakukanyaga.
Jennifer ni mafi, Jennifer ni mafia hata kwenda na kwenda na hiyo mafia is there.
Jennifer atakukanyaga kesho. Ah, sema ulikuwa
Thanks guys for the follow.
Kwambie nilitinya remote, kwambie ndio hii na niliingisha. Ndio hii. Hata tu.
Captain,
Hebu weka ndani tuone. Umeweka utaweka ndani hiyo remote. Hebu weka remote ndani.
Captain,
Guys, guys, awo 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 tukare remote.
Hatuoni, tebu weka.
Weka remote ndani.
Baby, baby simama, baby simama. Nataka kumwaga saa hii. Guys, zimeniangalia. Ni kama zinaitana guy. Ai.
ulikuwa unasema matiti yangu ni ndogo ati sio ati imelaa sijui.
Ai.
Huyu hajui kuona.
Nimaliza. Sweetheart, shake again, baby.
Hakuwa anajua kuona, sasa hivi ndio tunaona mimi na Rich ndio tunaona.
I just want to see. Shake those titties, baby, for me. Shake them because I'm a man. Shake, shake those.
Sasa nikirudi Nairobi niongeze, niweke kwe mafuta.
Shake like this. Slap them.
Usiongeze, tunapenda natural.
Mbona unakwanga umeongeza? Mbona sasa umeongeza?
Ah ah,
Ah, wewe tutakupea mimba.
niko
Mimi nitakupea mimba ukuwe na maziwa manyonyo kubwa.
Tunapenda natural.
Utakuwa na manyonyo kubwa na maziwa mingi. So nitakupea mimba usijali. Wewe ngoja. Just wait for it. Okay.
Guy,
Awo, awo, awo. Awo.
Sara, Sara tuonyeshe haki nyonyo tu. Tu
Sara akituonyesha nyondo.
Kamila ameenda wapi?
Tuonyeshe nyonyo. Rich Kid, Rich Kid umeenda wapi tukionyesha?
Sara. Sara.
Rich Kid rudi hapa.
Umeenda wapi? Kamila umeenda wapi?
Hebu kidogo. Kai, Sara.
Rich Kid, Rich Kid rudi hapa. Rich Kid umeenda wapi tukionyesha nyonyo?
Sasa nikunywe nikuwe na energy.
Rich Kid rudi hapa. Rich Kid amepigiwa simu. Rich Kid umerudi?
Guys, guys, nienda kununua bra.
Ulikuwa nyonyo. Okay, baby tuonyeshe.
I'm going to buy bra.
Baby tuonyeshe nyonyo.
Ati vinyongi. Sisi tunanyonga, enda kanisa.
Yeah, baby tuonyeshe.
Enda wenyewe kanisa.
Wewe nyonyo kanisa waende kanisa.
Sisi ni wanyongaji.
Baby girl tuonyeshe nyonyo, tuonyeshe.
Baby, tuonyeshe. Mimi niko na dots, tuonyeshe.
Tuonyeshe nyonyo.
Ningeonyesha but mimi ni mwanaume na niko na dots.
Tuonyeshe once. Tuonyeshe once.
They want.
Haraka haraka na ufiche. Mm. Haraka.
One.
Yeah, tuonyeshe once. Alafu ufiche.
Baby, sweetheart, bado zinaniangalia.
Tuonyeshe nyonyo baby. Tuonyeshe nyonyo.
Hashi, baby zinaniangalia. Check.
Rich Kid, Rich Kid, uko focus.
Sarah, check like this baby.
Ya na focus.
Awo, awo, awo.
Focus, focus. Okay, tuonyeshe once.
Awo, awo, awo.
Tuonyeshe haraka haraka.
Ati ana focus.
Awo, awo, awo.
Guy,
Ah, focus. Focus.
Baby fanya hivi.
Tuonyeshe.
Awo, awo, awo.
Hapana, si hivyo, hatutaki afanye hivyo. Nataka tuonyeshe nyonyo once. Tuonyeshe nyonyo once.
Ai.
Tuonyeshe nyonyo baby.
Baby.
Sara ndio.
Baby tuonyeshe hata mimi.
Sara tuonyeshe nyonyo.
Pesa naonyesha.
Sarah.
Nanga shida.
Sarah.
Tuonyeshe nyonyo once. Tuonyeshe nyonyo once.
Unakaa firi. Cheki unakaa firi.
Tu flash, tu flash.
Cheki vile kanapumua. Cheki, cheki, cheki kanafanya hivi.
Flash nyonyo alafu tuendelee kulia.
Cheki vile kanafanya gai. Cheki kanafanya hivi.
Wewe si nyama, si nitakumute by the way. Si nyama sasa tuonyeshe nyonyo kwanza. Unarukaruka hapa juu, nataka kuona suruali yako. Nyamaza tuonyeshe nyonyo kwanza. Tuonyeshe nyonyo baby.
Kuna beste yangu ako na matiti kubwa.
Ah, hatutaki hiyo kubwa, tunataka yako. Na tunataka mtu mwenye ako na sura poa. Huyo najua best yako najua ni nani. Ako na sura mbaya sana. Ako na matiti poa lakini sura.
No,
Si uliniona last time ako na sura, ako na matiti mbaya, ako na matiti poa lakini sura ni mbaya. Hatutaki. Tunataka kuona yako. Tuonyeshe yako.
Kwani bro, mbona umejificha?
Tu flash, tu flash, tu flash tu. Tu flash baby girl, tu flash. Baby girl, si tu flash tu once.
sielewi. Wewe umeenda wapi?
Tu flash. Si niko hapa, to flash tu once. Tu flash tu. Ai, ameepa. Hii, nafanya nimebembeleza. Mungu wangu.
Ndio uzuri ameshikia zilikuwa zimeangalia vizuri. Hey.
Watakali kai watakali.
Alishi kidi. Tukachimama tukatongwa hapa sasa tukaenda kuumba wanaume. Tuko na shida tutawapikia.
Yaani napembeleza hivi alafu huyo demu anaepa. Ai, tutamtafuta by fire by force. Sara, unaepa after nime
Niweke moderator wako nimtafute saa hii.
Sarah, by fire by force, wewe mtafute. Sarah, you will come back by fire by force.
Sara Atom.
Sarah ni mjinga sana. Sarah unajua ni Sue. Amebadilisha jina juzi kwa sababu nilikuwa nimemchamba last time. Nimebadilisha. Add moderator, manage guests. Ndio nimekuadd baby boy.
Akiacha nikumulete.
No, mimi uzuri mimi niko na watu wengi wenye wanaweza nionyesha kinembe. Hata yake ikuwa ya maana. Nilikuwa nataka waonyeshe nyinyi. Yake nishaona hata niko nayo. Mimi hainipei wasiwasi.
Yaki bro bro. Kwa kurati yake yone.
Ni kweli. Yake niko nayo.
Kwa kurati yake ga macha atoroki.
Yako akucha waonyeshe nyinyi ndio mjaiona. Mimi yake nishaona kitambo. Hiyo ilikuwa ni
Lakini msichana ako hapa, acha nimlete.
niliona hadi nikamulika, nilimulikanga hadi nikaona
Hapa natusikiza tu. Msichana ako na nyonyo, akio nyonyo yake ni ningekuwa tu mwanaume.
niliona yake, nimeona hadi kwa intestines. Sasa nimeona hadi intestines. You know, large and small intestines nimeona. Mimi ni captain bana. I'm captain. Unafikiri naitwa captain for nonsense. I'm captain because I'm captain. Captain kama captain.
Your one man army.
I've been there, I've done that. Whatever you are thinking to do, I've already done it. Come and ask me how to do it. Acha nipeleke huyu Kachara, Peti Kachara ndio nataka kudinya wa kwanza nikifika Kenya. Kachara ndio nataka kudinya. Ni mdemu mrembo.
Kajala uliletewa hiyo wigi.
Ni venye alivunjika miguu, ni venye alikuwa amevunjika miguu ndio huyo.
Unajua hiyo
Kachara mama.
Kajala ulipewa wigi ama kupewa?
Huyu ndio demo nataka kudinya wa kwanza.
Sijawahi pewa.
Hata mimi sijaipewa hata hiyo nini, sijui nini. Au msichana nikaa alikuja kutudanganya basi.
Hamjaipewa? Kwani Sarari wa kunywa ama?
Hatujaipewa.
Alini blue tick.
Labda.
Nitamtafuta leo.
Atule.
Sara ako live.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.